Guys, poleni, singeweza kuongea hapa kwa video, nilikuwa tumeweka music and sitaki kupata copyright. Anyway, najua nimepotea but I'm back. Najua siposti venye nafaa kukuwa nimeposti, but there are so many things happening behind the scenes ambazo nitakuja kuupdate one day. Anyways, as you can see, tuko nje ya Germany, tuko place inaitwa Netherlands na we are on holiday. Nilichukua hii video on my birthday, which was on the 20th, 23rd of July. Niliturn miaka 30 kedo, 30 kedo hivi, eh? Kedo kinene, 30 kedo kinene, naonea 40 pale. In 3-4 years nitakuwa na kanyanga hiyo fourth floor. But anyways, tulikuwa na two options za kwenda Usedom ambayo iko ni Baltic Sea yenye iko kwa border ya Poland na Germany, na option ya kwenda Netherlands. So like 2 weeks ago, 2 weeks before my birthday, tulikuwa tumeenda kwa Baltic Sea, which is Ostsee huku Germany, na hatukuwa na psyche ya kwenda kwa beach. Tulikuwa tunataka something else. It's my birthday and I was feeling like I need to do something na family. So tukaenda hapo wapi? Netherlands, which was like 3 hours away from our place. And as you can see guys, tuko kwa streets za Netherlands. Nilisema sitaonyesha tukidrive all those 3 hours kwa sababu the highway ya Germany mnaijua by now. So sikuwa naonyesha. Hebu angalieni hizi streets za Netherlands muone hizi, hii part ya red ya barabara ni part ya kwenye watu wa baiskeli wanafaa kuride. So watu wa baiskeli wako na more right of the street kuliko watu wa gari. Yeah, but tunajua hivyo baiskeli zinapendwa sana kwa sababu huku Europe wanasemanga gari zina pollute hewa. Anyways, hii place tunaenda inaitwa Top Mark Resort. Iko na activities zote, iko na pool na pool iko heated hata kama ni time ya summer. Mimi na maji baridi, mimi na watoto wangu na maji baridi, it's a no. Alafu ni place iko kwa forest, alafu iko na activities zote, na hizo activities zote wanasema kila family member at any given age anaweza enjoy. So tuna drive, we are almost there, that's why nimeanza kurecord hapa. Tuna drive through hapo ako kamsitu ndio tuelekee kufika kwa hiyo Top Mark Resort. It's a holiday park, ukiita na kizungu it's a holiday park ambayo imejengwa ndani ya forest. Yeah, so pia mimi bado sijaiona kwa hii part ya video, I've not seen the place yet, but it's a very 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 good rated pale kwa internet. And we just decided like 2 days before my birthday, like we want to go. And to be honest, bei ilikuwa bei ambayo naweza sema it was cheap, very very cheap, like booking a holiday 2 days before, na ilikuwa affordable pia. Ile shida tu moja niko nayo, it's a holiday home, it's a home not a hotel. Unajua mi napenda hoteli, napenda kama ni kwenda holiday naenda mahali ambapo sifikiri, oh leo jioni tunakula, oh leo lunch tunakula. Mi natakanga all inclusive. Unaenda tu unajitandaza, relaxing, swimming, having fun, relaxing, eating na kulala, unaona. But huku inabaki sisi ndio tunajua chenye tutakula, ndio tunajipanga. But we are planning like we are going to go to the supermarket later kwa hii video, buy some stuff and compare the prices huku Netherlands na Germany. Alafu tutakuwa tuna make breakfast, lunch na dinner tunakula kwa restaurant. So it's not going to be a cheap holiday. So you guys mnajua venye food kwa holidays zinakuanga expensive, hizo ma restaurants zao venye zinakuanga exaggerated. We, na by the way najua mnashindwa kwenye hatutoki kwa hii msitu. Niliwaambia hii holiday park iko katikati ya msitu na we are almost there. By the way nimechukua hii video, nimeanza kuchukua 6 minutes before tufike kwa destination. So tulieni, tulieni, relaxini, kuleni mzizi. Hey, but kusema ukweli guys, hii kudrive pia ni stress kwa sababu tuna drive mchana na watoto wamechoka, so wanasumbua sumbua. We, unajua sisi prefer by the way kudrive majioni ndio watoto wanalala. Wacha niache mshene and take you guys to the park. Alafu another thing tumenotice so far ni kwamba hizi streets za Netherlands, they are so clean, ni safi sana. Hapa hata huwezi ona, but later kwa video you guys will get to see it. I think tunafika, tunaelekea hapo.
Ooh, does it even give the holiday vibes? Tunaelekea hapo guys. Tiririreng, tererereng. Yeah, this is actually the place. Hapa kuna hizi mabendera za blue. This is the Top Mark Holiday. Sasa na mimi nilikuwa na record nini huku juujuu? Eh? Na record nini huku juujuu? Tumefika by the way guys. We? We, inakaa poa. Inatupatia peaceful, we are going to have a very peaceful holiday. Haina ma stress, tuta have ku relax hapa. Yes. Na place inakaa tu supu, na kama inakaa imetulia. So guys, as we continue, I had to check in off camera because me, I don't like recording people without even asking them, and I was super super tired to go and ask, "Oh guys, can I record you?" So nime check in off camera na wamesema tutoe €250 ya deposit in case we damage something. Hiyo pesa inaenda wanatoa, wana deduct kwa deposit. By the way, wacha niache mwashanganga, tushaingia kwa entrance na hivi ndivyo hizi holiday homes zinakaa. They look like cottages, but they are like so beautiful modern holiday homes. Sijui kama hii video hata inaipatia justice. The place looks so good. It's a kahome kako peke yake, kako na hadi ka carport ama ka space kakupark gari. And we are like lucky because we are driving to 42 and we started from 300. And this is actually a business idea. Watu wa home, this is a business idea. Mimi kama Mkikuyu, the small the 50% Kikuyu in me iliona tu hii place nikafikiria, wa see, we can do this in Kenya. Tafute tu kimsitu, tutafute ma investors, gia nawapatia ma idea hadi nawaambia venye mtafanya. Mtafute ma investor, mbuild hizi ma cottages, ma restaurant, mbuild hizo ma place za watu hizo ku have fun ambazo you guys are going to see later on the video. Alafu niambia utakuwa millionaire soon. Tafuta ma investors bana. Kwa sababu I don't believe this is a project yenye mtu anaweza fanya peke yake unless wewe ni mwizi ama wewe ni Zakayo. Ooh, but the place is so posh. Inakaa tu poa sana. Inakaa firi.
Anaweza make kaa hizi na huko Mombasa, Malindi na huko zinaweza pata watu, eh? Na niko sure wenye walibook mapema walilipa cheap, unajua hivyo?
So guys, we are here, we are almost here. Sisi tulikuwa na house number 42. Alafu venye tukifika tu hivyo, because of that deposit they said like zinaitwaje, vyombo za nyumba kila kitu iko, kila kitu ni 666. Sahani sita, vikombe sita, like and I thought what's the best way ni kuchukua ka video ndio at least nione tuonyeshe venye iko kama saa hivi mnavyoona hapa. This is the main bedroom. Hii ndio bedroom. Hii ndio hivyo ndivyo inakaa. It's just simple. It's a double bed. Na hii story ya vitanda mbili as a couple, sijui watu wa Europe walitoa wapi. Mnajifunika bedsheet tofauti. Huku ni kwa watoi. Hiyo ni bed ya Wamboi na hii ni bed ya Eliana, but naogopa wasisunde huko chini, wasianguke, especially Wamboi. Ndio hiyo Eliana washaanza mshang'ang'a. So those are the two bedrooms. Sahii hapa tunaingia kitchen, which is also an open kitchen. This is the dining area. Iko na deco hapa, at least nimechukua watoi wakiangusha nitaona. This is the sofa. This is the decor. Just a simple place, but looks so good.
Ndio kiti, hiyo ndio remote. Unaona kuna remote na kuna taa hapa kando. Lazima tupige control huku ndio nini ka deposit kabaki.
Mama, Mama, Mama.
More decors that tuta have kuput away ndio watu wasivunje. Na alafu tukitoka tutazieka exactly penye ziko juu tunaona hapa kwa video. Alafu hiyo ndio kitchen from the other side. Sasa hapa ni kupiga control vitu juu walisema kila kitu iko 6 6. Hebu tu count tuone.
3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, 6, 2. So these ones are 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ama kuna zingine pale nyuma. Yeah. So kwa hii utu tudogo, these ones, one is missing. The small glasses, one is missing, they're 5. And the cups, one is missing, they're 5. So let's see what's here. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Those one are 7 pieces. Nothing there. Hii ni mashini ya vyombo kwa wale hawajaiona. These small forks are only 4. And the big forks are only 1, 2, 3, 4, 5. Are only 5. These one are more than 6. These one are 6. So we have the small forks are 4, 5. These bowls are only 5. These small glasses are only 5. And the cups are only 5. And we have 2 those white bowls there. Let's see what's there. The fridge is empty. The freezer is empty. We have some stuff up there. And that's actually it. And a deco. Let me show you guys outside. This is our stuff.
So here's the outside, and let me show you what here is.
So this is a sauna.
So
It's called a sauna.
here's the sauna.
Yeah.
When you want to go inside here, you can make some.
But it's not for kids, Eliana.
Oh.
And there's a shower head here outside.
But I'm not
And outside there's a place to sit. And this is actually our small cabin home.
Yes, and we also gonna go swimming today or tomorrow. Es waren die Kinder, die hier
So, kuna nawapenda.
Nakupenda pia.
Feline said,
Nakupenda. So right now, welcome to our channel. So today we're in our hotel, and tomorrow we're gonna go swimming. Yes. And then
focus. You're not even looking at the people. Here cooking.
so we're gonna, and then tomorrow we're gonna go to a restaurant, and then we're gonna go swimming, and then we're gonna eat dinner, and then we're done with, and then we're gonna do a party.
Hey guys, wadau, kama mumevyoona, sijui kama hiyo ni Kiswahili, hakuna chakula kwa hiyo nyumba and we didn't buy anything tukitoka Germany. So tumedecide kwenda hapa Jumbo. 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 We, karibu niseme Jumbo.
Jumbo ni supermarket huku Netherlands. Where na at least huku you don't have to put a coin to get the mnaitangaje hii ya kubeba mizigo. Yeah, au kwa huku Germany lazima uweke coin ndio ubebe mizigo.
Kannst du hier machen?
So tumedecide kubuy stuff for breakfast.
In America, we did that, but not here.
We be making breakfast kwa hiyo home yetu, alafu the rest tuna dine out, tuna eat lunch and dinner outside.
Because I don't know if it's allowed. Stand there.
Ja, Vogel, Eliana, Celine,
Hello.
Celine, das ist der Chelsea. You bring it.
Jetzt gehen wir drin in den Laden.
Das ist die Eingang, ne?
Yeah.
Guys, umesikia Kevo akiniuliza kama hii ni entrance ama ni exit. We, kwa sababu hizi vitu, kwa sababu hizi lugha zochanganya mtu, unaweza pata mnatokea penye watu wanaingilia. Anyways,
Wollen wir?
acha niache kuongea kwanza mjione. So hapa bei ya strawberries ni cheaper hata kuliko Germany.
Nein, das ist die.
We are hoping the prices ziko in euro cause we vitu zingine ziko juu. Tukachukua watermelon which was going for €2.85 per piece.
Nein, ja, die kleine.
Huyu naye anapenda tukaroti tu baby carrot, ndio huyo anataka kikubwa, nikarudisha nikampatia kadogo, lakini anateta tu.
Kleine Stück. Kleine. Give Helene to put in the cup.
Ja,
We imekuwa stressful.
genau.
I think hiyo drive na kukuja na hawa watu hii huku shopping sio rahisi, so maybe hata sitawaonyesha bei, but nikiweza nitawaambia roughly how much kila kitu imetucost.
Slowly. Das brauchen wir.
Nein.
Oder das. Mama,
Hm? Nein.
Ja. Genau, da holen wir was, okay?
gibt es keine Kinderpizza? Schade, Mama.
Wacha kupika. Go, okay?
Mama, hier ist Pizza. Mama, hier ist die perfekte Pizza.
Genau, die haben wir schon, Eliana.
Mama, darf ich mit Pizza?
Hm?
Ja?
Take your pizza. Hm?
Mama, was hast du denn da? Heißt Panada? Nein.
Warte, können wir gucken. Das ist ohne nix, Eliana. Nehmen wir lieber das hier mit Salami.
Ah, das ist mir nicht Timmy. Eine für Erwachsene, eine für Kinder.
Nein, das ist nichts mit, das ist ohne Fleisch.
Nicht aber ohne Fleisch.
Hm?
That's good.
We relax wewe na wewe. Rĩu ũrenda twĩke atĩa?
Hier
Si ni lazima nimwambie kwa nini hiyo pizza hatufai kuchukua.
Mama, ich möchte ohne Fleisch. Ohne Fleisch.
Wir nehmen eine mit Salami.
Ohne Fleisch.
Hier was Sausage, Sausage. Ja.
Kwa sure zitaonja?
So, mein Gott.
Mama,
Nein, dann brauchen wir nicht.
Mama, wo gibt es hier ein Bacon? Wo ist
Nein.
You stop picking everything, Eliana. You hear me?
Mama, was ist alles bei der Liste? Was ist alles bei der Liste? Ich hab Nutella gefunden, Mami.
Du Brötchen gar nicht.
Nutella.
Hm?
Nutella.
Eliana, if you break those things, you have money.
Eliana, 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 can you guys just relax?
Nutella, Nutella. Das ist Nutella.
Man kann aber eine normale Nutella kaufen.
Das gibt nur diese hier.
Can you take those things out?
Kann ich nicht aufmachen.
Es gibt nur diese
Da packen wir zurück.
Take those things out.
Es gibt nur diese
Die packen wir zurück. Guck mal, ich habe schon alle hier.
Can you learn to listen? Take those things out.
Wir nehmen den.
Mama, diese Schokoladen kennst du?
Warte.
Ja, das hätten wir doch für den Erwachsenen, für Kindergarten kaufen.
Eliana, what did Papa just say?
Guck mal, das hätten wir doch für den Kindergarten.
What did Papa say? You put back those things.
Das ist doch
Kama hizo ni 3 ni ngapi? Hizi ni 10 379 na hizi ni ngapi? 20 649. Ama ni the same price?
Oh ja, Streuseln für Brot. Mama, wir können Streuseln für Brot.
Nine.
Nishachukua nini moja.
Chachukua hii.
Nimechana nimechukua hii. Ama ni pia nataka nimechukua hii.
Eh. Lakini ningechukua hii
Na hii nini stick
Kann auch riesig.
yenye iko na cream zote mbili.
Das, Mama, das ist mit viel Creme, viel mehr. Das ist mit viel mehr.
Hizi, hii duo.
Mama, das ist mit viel mehr, das Creme.
Mach mal Platz.
Mama, das ist mit viel mehr, das Creme.
Eliana, put those things back.
Das ist viel mehr.
Nine, put it back.
Sukari.
Eh.
Sukari kwa wapi?
Si ndio hii? Ha, hii ni unga.
Na pesa moja.
Chukua mafuta ya kupika.
Okay, nunua na pesa.
Chukua mafuta.
Ja, wir haben zusammen mit dir heute, ja? Schön, oder? Sukari mwana mali. Ha?
Mama, das ist Oreo, das sieht man schon, oder?
Put it back.
Ich muss doch mal zeigen.
Yeah, okay.
Guck mal, das ist Oreo, dürfen wir das nehmen?
Das haben, nein, das haben wir.
Ja, habe ich schon alles.
Ah, ya sukari.
Warum dürfen wir denn kein
Sukari kwa wapi? Tunapiga mwana mali.
Hapana.
Cornflakes? Warum dürfen wir kein Cornflakes? Das Pommes.
Hale haina iria. Kwa tuchukue maziwa moja.
Enda basi uchukue kwa nitafuta sukari. Ha? Gibt es keine kleine? Die haben wir schon.
Mama, we have macaroni. Mama, look, macaroni.
Brauchen wir nicht, Eliana.
Okay.
Mwana sukari mali.
Hapana.
Das ist macaroni gefunden.
Sehr gut. Dann
Umechukua hii?
Hiyo ni gani umechukua slices ama?
Hmm?
Oh, you know, it's mad.
Ja,
Mommy. Mama, do need this. Mama, do need this.
Hmm? Guys are joking. Yani hizi taps za kuosha nyumba zinatoka 9 euros. Za kuosha vyombo si nyumba. Eliana, can you stop?
Look at this. Are you joking? Are you joking?
Just stop.
Hey.
So instead ya kuchukua tap, tukachukua sabuni tukaosha na mkono. Na tuchukue utu twa ya kusugua. Eliana, put those things back bitte.
Ich kaufe Stift zum Malen.
Lakini ni 4 hiyo pesa yao 25 cents na hizi zinatoka 2.
Unataka kuleta ni pesa ama ni euros?
Sijui. Tajulia mbele juu hawajaweka sign.
Kuna tishu ile iko.
Igal, eko. Si ni recycled.
Pana chukua hizo tishu nne. Ama chukua hizo mbili.
Babe, tisho inapanguza shit.
Nine.
Zilikuwanga tamu.
Ja.
Aufmachen.
Nee, das will ich noch mal. Das ist kein, das ist kein, das ist kein.
Nine, put it back.
Aber nicht einfach.
Mama. Mama, das hier, nein, nein, nein. Mama, das hier auf jeden Fall. Das hier, Mama.
Yeah, guys, kwani Blue Band ni ya wa Netherlands. Kochen, backen, einbrennen.
Papa, das war das hier. Das hier. Und das nächste, das setzen wir immer rein.
Ich habe schon andere genommen. Das was mit.
Aber das ist.
So niko kwa super na bado sielewi kama hii inafaa kuwa euro ama hao wanatumia pesa yao, kwa sababu there is no way hii always inaweza kuwa ikitoka 16 euros.
And we have this salt.
Nine. We have it already. We don't need extra.
Okay.
We, hawa wako na Caprizone syrup. Chukua hii Caprizone syrup.
Mama.
Twendeni sasa.
Hakuna drink. Kwa zetu kunywa kitu jioni.
Mama, look, Santa. Which one? Which one?
Nataka kunywa alcohol mit alcohol da ohne.
Mama, das haben wir bei Jenny gedruckt, oder?
Yeah, put it back.
Aber das möchte ich noch ganz bestimmt auf der Schule.
Hiyo.
Berlin. Nein. Da muss ich mal mit Wasser.
Nein, das muss man mit Wasser machen, Felin.
Hata maji yenyewe vile.
Maji nilikuwa nimebeba.
Nein, nein, nein. Nein, nein, nein.
Twendeni.
Sasa ngoja nikuulize, uko na chupa moja ya maji na umesema hiyo maji una expect ama unamaanisha nini?
Wadau, tumemaliza. Guy. So the prices were in euros.
Tatosha.
Sijui kama tulidhani ni Kenya shillings. Wa? Utu tu vitu pekee 100 na. Anyways, back to the resort. Hii ni the following day, watoto wanajinice kujinice. Hapa ni kwa indoor. Hii hapa penye Eliana ako saini indoor, maji ni moto. Mimi na watoto wangu na maji baridi, like I said, is a no. Yeah? Mimi afadhali nikae huko kwa jua ni bust, but nisiingie kwa maji baridi. Hata kwa ya beach, mimi napitianga kwanza na mguu na shemerera kusikia kama ni moto. Kama ni baridi, tashinda huko nikibust kwa jua kama Wajerumani ama Wazungu.
Hm? Hm? Willst du zu Eliana gehen? Berlin, go zu Papa. Go zu Papa. Handtuch nehmen. Und jetzt in.
Kuna mbona?
By the way, hii lugha yao mtu anasikia ni kama wanaongea Kijerumani, but ukisikiza vizuri hausikii. Kuna words moja moja zenye mtu anasikia na kuna zingine msi hasikii. Sasa Kevo na Eliana wamejaribu kunibeg tuende hapa kwa hii slide. Mimi nikakataa. Mimi unajua hii story za kutupira. We, mimi maji sijui Mungu akiamua kutumaliza na maji, mimi nitakuwa among wenye wataenda mapema. Na hawa wanajinice tu.
Sit down, sit down now. Guck mal, Eliana und Papa da oben. Da oben, da. Nein, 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 du darfst nicht, Feline. Das ist nicht für Kleinbabys. Warum bist du gebebelt? Ist das Wasser warm oder kalt? Hä?
So guys, hapa ni after a long day of swimming. Hii ndio Sprite ya Netherlands. Unaona venye hiyo chupa inakaa? Na hii ni apple juice, Apfelschorle. Kevo anakunywa ka Weiss beer, ka white beer, kanaitangwa Weiss beer.
Hamna chakula.
Na Eliana pia yeye anakunywa Sprite. So this is our dinner. Sisi ni watu wa nyama, sisi ni watu wa steki. Na watoto pia wanakula chicken nugget and pommes. Alafu afterwards tukaenda kwa Spielplatz, kwa inaitangwa aje, kucheza, watoto wacheze kidogo, waende wapige shower, alafu tukadoze.
Geh mal hier rein. Hier, Schuhe. Hier, Feline. Feline. Komm mal hier, Schuhe lassen. Lass mal die Schuhe hier.
So hapa guys ni the following day. Weather si poa kama ile ya jana, but tunang'ang'ana. Alafu hapa Wambui amepata courage ya kwenda pale hivyo kwa slide. So mimi tu ndio nimebaki kiguoya. Yeah. Mimi ndio nimebaki kiguoya. Wacha tuone the first slide yake venye itakuwa.
Ja, warte, aber da muss ich runterfassen. Oh Mann.
Nein. Feline, noch mal. Warte, warte. Warte auf Papa. Willst du nicht mehr? Guck. Komm, gib mir schnell Handtuch. Feline? Ne, wewe unataka kuniua? Ah. Ah. Umeshika Feline, mimi utaniokoa.
Nimesimama straight. Nimesimama straight, maji iko deep mpaka hapo. Ja?
Dann bring ich das Handy weg.
Ja, go, geh, mach mal Handy weg.
So guys, hapa ni the third day we decided to explore the small city of Garderen. I don't even know kama na pronounce hiyo jina vizuri, lakini inaitwa Garderen. Nimewambia hii holiday park inaitwa Top Park Resort. Na one thing ambayo imetu surprise na hii place, I don't know what tulikuwa tuna expect, but hii place it's so clean. Ni kusafi, ni kusafi kabisa kabisa kabisa. Alafu the houses are more like Germany. Unajua mi nimekuwa UK, nimekuwa US, so I feel like they are more European. Ama watu wa Europe wanajenga the almost the same style. Na of course tuna drive kama tu huku Germany. Yeah, na mi nimebambika, tuna explore tu, hakuna kitu specific ambayo tumekuja kufanya, we are just driving around to see the place. So unajua mtu akitembea mahali saa zingine ni poa kuona nje, Kuona hiyo place venye inakaa, venye watu wanakaa. Kitu ingine tumenotice ni most of the people wana ride bikes. Na kama kuna kitu ingine imetushock na hii place ni venye ni expensive. I don't know about Netherlands, ile place ambayo si ya holiday town. Maybe in other places like Amsterdam, maybe it's not so expensive, but this place is so expensive. Expensive kabisa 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 compared to Germany. But usafi na hii hivi venye barabara huku kwa red ni kwa bike, hiyo kitu pia nimeona it's a very good thing, kwa sababu mimi mwenyewe siwezi ride bike. Kwa sababu mi huogopa. Mi huogopa gari inaweza kutingoria, but huku inaonekana tu ukiwa hapa tu kwa red uko safe. Anyways, hebu tuende tukionaona.
Sich auf der rechten Seite.
So sahii tuko hapa kwa gas station na pia mafuta oil huku pia ni expensive ukiangalia ukicompare na kwetu. So at least, thanks God tulikuwa tumeweka mafuta enough itaweza kutuvukisha boda. Na by the way, wenye wanauliza kwa boda, mi I was expecting maybe kutakuwa na control and all that. Tulipita tu ni kama hata hakuna place tulikuwa tuna ili change. Ni road signs tu na majina na language tuliona tu imechange. Alafu tukapita hapa kwa gas station, kuna hii wash salon, sijui kuwa naitanga aje. The only thing nili notice ni unaona hii iko na hadi 18 kg, like one wash you can wash 18 kgs and dry. Alafu kuna hiyo of course ya 8 kg. We? Anyway, pia huku Germany sijaienda kwa wash salon, but I guess this one is huge. 18 kgs. Pia mi naweza penda kuosha nguo 18 kgs at one go. Anyways, the last time niliosha nguo hivi kwa community ni ile time nilikuwa nasoma, tulikuwa tunaweka ka coin ama ka chip unafua. Yeah, saa hii tunazunguka tu tunaangalia angalia. Kumbuke aje. Ulikuwa umeweka navi kurudisha. Njia inaisha. Umesahau hii ni cul-de-sac.
Sitarudi tu. Kumwagika matawi huku. Kumwagika matawi.
Huko hakukuwa na matawi.
Lakini kuna mahali hapo nilipita jana. Nitaangalia tena.
Hii Tankstelle haikuwa nayo.
Hii si ndio, si ni kama tuletwa Stuttgart. Huko ndani ni spare parts.
No, hii ni wewe unajiwekea.
Buda nilikuwa nimekuja. Basi naona ni mathiĩ gũthambia. Na sio winter. Ona gũkũ nĩ gũthambia. Just kuangalia street yani. Ah, kwĩna handũ harĩa hatahĩkĩtwo na hau to the right.
Nach 300 Metern, im Kreisverkehr dritte Ausfahrt, Oude Rijksweg, N303, nehmen.
Eh?
Mama, wo wohnt denn Natalie?
Acha Natalie.
Nach 500 Metern, im Kreisverkehr erste Ausfahrt,
Unsere Auntie.
Bremen.
Papiermacherstraat, nehmen.
Hm?
Bremen.
Bremen.
Mama von Celine?
Ja.
Stuttgart. Die kommen im August, 17. August.
Zu Besuch?
Ja. Die bleiben 2, 3 Tage und dann die gehen wieder weg.
Das ist nach meinem Geburtstag, oder?
Kuna kiwanja yote.
Mama, warum hast du doch nicht gesagt, dass die bei meinem Geburtstag kommen können?
Weil Rose muss arbeiten.
Nach 150 Metern links abbiegen auf Brinkstraat.
Und wer bleibt denn mit den Kindern?
Hm?
Wer bleibt denn mit den Kindern?
Die sind bei denen zu Hause. Sie muss auf deinen Geburtstag arbeiten, Eliana.
Links abbiegen auf Brinkstraat.
Ja, aber wer bleibt denn bei den Kindern?
Die Papa, die haben doch eine Papa, oder nicht?
Ich habe aber gar nicht gewusst, dass mein Papa nicht gekommen ist. Also wie Kylies Geburtstag da.
Ja, oh, deine Papa geht auch nicht immer überall.
Nach 500 Metern rechts abbiegen auf Harderwijkerstraat.
Hi guys.
Hi guys, so welcome to our channel. So today we were yesterday and Friday, today's Friday, and today we're going home, and we were sleeping in a hotel. So and today we're going home, but first we need to eat breakfast in a restaurant. And we're gonna eat very yummy food, like pancakes and like that. So it's gonna be a very pretty restaurant, and this is my small sister.
Let's say sister say hi guys. Say hi guys, Feline.
Hi guys, welcome to our channel.
Yeah, say hi guys, Feline.
Hi guys.
Welcome to our channel.
Channel.
Papa, say hi guys. Mama, why are you shouting?
Why are you frowning? I see you frowning.
See you the way you're frowning, Feline. Say hi guys.
Nothing.
Hmm? So guys, ndio tunarudi. We are on our way back from the Netherlands.
Yes, we were in a hotel and it was very pretty and we were going swimming. But today our friend is coming out here because we're today going home. Chloe and Ray and Luke.
Yes.
Yes, and they're visiting us.
So normally we don't drive around this time of the day. It's 2:30 and we are super super tired. It's not that hatukulala, tulilala enough, but tumetoka ku have brunch, inaitangwa brunch. So tumechoka. Hey babe,
What?
Nein, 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 musst du mal deinen Sack richtig
baby tenge tenge.
Hey.
legen, nicht überall.
Hmm?
Unaekeleaga kitu kila mahali, hiyo ndio shida.
Baby's which baby's doing
Celine do Uzambe.
Guys, do all zombies. It's not morning, it's afternoon. Today, well, tomorrow,
So Eliana, Viva Urlaub, how was your holiday?
it was very good because I was so happy to be in our hotel again. We cannot see him now. We can see him. That is my dad. Say hi, guys. Say hi, guys.
Hey guys,
Welcome to our channel.
welcome to our channel. I'm Dad.
Yes, that is Dad.
So today he's dad, not dada.
So this is my sister. This is my sister. So I love her very much because